Inakuwaje? Mimi naitwa Adabu 13. Leo nimekuja kama style za Leonardo da Vinci, one of the greatest people alive, ambao aliwahi kufanya makubwa sana duniani. But mimi leo niko hapa kuzungumza na nyinyi vitu ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course unajua kwamba moja kati ya media kubwa ukizungumzia hapa Tanzania, media kubwa ambayo ilikuja kwa kishindo kikubwa ni media ya Wasafi Media. Namaanisha Wasafi FM, namaanisha Wasafi TV, namaanisha kwenye radio na kwenye TV, lakini pia Wasafi Media kwenye simu ama device hizo. Of course kuna mengi yameongeleka, mengi yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na kikubwa ni kwamba sasa hivi ukizungumzia Wasafi, watu ambao wanafuatilia hivyo vipindi vyao kwa sasa hivi hupati kusikia redio ikifanya kazi, unasikia tu ni miziki, lakini pia kwenye TV unakutana na miziki. Watu wanajiuliza maswali, nini kimekuta Wasafi Media? Mimi ni kama nyinyi tu, sijui vitu vingi, lakini kwa jinsi ambavyo nimevisikia hivi vitu kutoka kwa watu wa karibu, nikasema hebu nishare na watu ambao wanafuatilia AD Online, pengine hizi taarifa huenda ikawa ni za ukweli. Lakini taarifa ambazo nimezipata kwa washikaji ambao wanafahamu zile in and out za Wasafi pale, wanasema kwamba Wasafi sasa hivi inaenda takriban miezi 6 watu hawajalipwa stahiki zao, namaanisha hawajalipwa mishahara au posho zao. Inaenda miezi 6 sasa hivi watu hawajalipwa mishahara au posho zao. Kwa watu ambao wanafuatilia Wasafi wakisikia hii pengine watabisha. Mimi pia nilivyosikia nilibisha pia, kwa sababu alikuwa ananiambia ni mshikaji, pengine alikuwa anazingua au anatania whatever, lakini hizi ni story tunapiga mimi na nyinyi. Inavyosemekana pale watu hawajalipwa mishahara huu mwezi wa 6. Watangazaji kama kina Diva, wakina Zembwela, ma DJs ambao wanafanya kazi pale, vipindi vya asubuhi vile, kipindi cha Jumapili Sunday Worship, vipindi vingi sana. Ndio maana hata zamani Wasafi ilikuwa na vipindi vingi hasa kwenye TV, Big Sunday Live, na vyote vikaanza kutoweka kidogo kidogo, inavyosemekana, kwa sababu wakawa wanapunguza ile idadi ya wafanyakazi kwa sababu mishahara ni midogo, au inavyosemekana Wasafi tangu ianzishwe, achana na Wasafi hii WCB, Wasafi Media tangu ianzishwe haijawahi kurudisha faida. Sio, naelewa, haijawahi kurudisha faida. Just imagine yale matangazo ambayo unayasikia, matangazo ya kibenki, matangazo ya biashara mbalimbali, matangazo ya ma-event, lakini unaambiwa Wasafi bado haijaingiza fedha. Sijui unanielewa, haijaingiza fedha, faida ile haijapatikana tangu Wasafi imeanzishwa mpaka leo, hakuna faida yoyote. Just imagine about that. Wewe unaona watu wanaingia na kutoka, lakini fedha bado, fedha hakuna. Fununu, lakini sio mimi ninayesema, hizi ni fununu nimezisikia kwa washikaji wa karibu ambao wao pale Wasafi sometimes huwa wanaingia ingia namna fulani hivi. Kwa hiyo ndio ameniambia bwana, nao pia wana washikaji zao wako mule mule, wananiambia bwana, pale issue ambayo mpaka wewe unaona watu wanateseka hawasikii vipindi ni kwa sababu watangazaji wao pendwa, vipindi vyao pendwa vinaendeshwa na watangazaji hao. Watangazaji hawajalipwa mishahara yao, stahiki zao hazijaingia kwenye akaunti zao za benki. Ndicho ambacho kinazungumzwa na watu wengi sana. Sasa nikaanza kujiuliza why bosi Diamond Platnumz ambaye ndio mkuu wa WCB, lakini pia ndo msimamizi, ndio mmiliki wa Wasafi Media, kwa nini anashindwa kuwalipa wafanyakazi wake? Pesa yote aliyokuwa nayo Diamond kununua magari, kununua mpaka gari mkwewe na nini. Kuna mshikaji akanisanua akamwambia, sikiliza, pesa unayoiona pale Diamond anaitumia kununua magari na ni pesa yake ya muziki, ni pesa ya muziki. Kafanya muziki, YouTube imemlipa vizuri, Spotify sijui wapi, ile pesa ambayo yeye ameingiza Ndio ambayo yeye anaenda kununulia kitu kupitia pesa ile ya muziki wake anaofanya. Biashara ya media kaiacha ijiendeshe yenyewe. Yani leo mmeingia kwenye kipindi, mmefanya, mkipata yale matangazo yanayoingia, pesa inayoingia, basi hiyo pesa ndio itawalipa nyinyi wafanyakazi wa Wasafi. Sasa imagine watu ambao wako pale Wasafi, watu wengi ni high class presenters, high class journalism. Hivi ni journalism, journalist, high classic journalist, high classic journalist ambao wanafanya kazi pale Wasafi, wakubwa kina Maulida, kina Zembwela, kina Diva. Just imagine majina makubwa kina Lilo Omi, kina Alia, kina Amigal. Man, a lot of names, yani majina makubwa sana, wote wanafanya kazi pale. Imagine walipa shilingi ngapi? Imagine wao wanaingiza bei gani? Yani kwa sababu kwenye media kama utahitaji media ikuingizie fedha kwa haraka, basi wekeza pesa nyingi sana, wekeza pesa nyingi, acha ubaili. Lakini kama unataka ikuingizie pesa kwa kusikilizia sikilizia, basi na wewe pia unabidi uipe muda kuisikilizia. Isikilizie tu, kuna muda ita click, itainuka. Ipe muda. So kinachoonekana sasa hivi, pesa ambayo inaingia pale kwenye media ile ni pesa ambayo imeshindwa kuiendesha ile ofisi. Na nimepata bahati ya kukutana na posti za watu kama wawili ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye ile media, wameaga, yani wameondoka, wameaga wenyewe kwamba tumefanya kazi kwa muda mrefu, umetupatia experience ya kutosha, but this time it's time to move on. Yani wameamua ku move on, yani basi imeishia hapo, hawahitaji vitu vingi, hapo hapo inatosha, wameshindwa. So ndio maana hata tunaona mtu kama Diva, umeona Diva naye anafungua media yake. So watu wengi ambao walikuwa pale, naona kila mtu ana step pembeni. Inavyoonekana watu wameshindwa kujiingizia fedha, pesa haionekani, wameamua ku move on na maisha yao. Sasa hizi taarifa nilivyozipata mimi nikasema lazima nishare na watu wangu wa nguvu wa AD Online TZ, watu ambao tayari wamesha subscribe, wanangu sana. Hivi wewe kwa upande wako unavyoona ile Wasafi, unahisi ni kitu gani kimefeli pale kuendesha ile channel? Kwa sababu Clouds ipo kwa muda mrefu, miaka mingi, na mpaka leo bado ipo. Wasafi inaonekana kushikwa mkono na viongozi, watu wengi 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 wengi, lakini faida haionekani. Why? Unahisi ni kitu gani wamefeli? Unahisi kitu gani kikifanyika Wasafi itasimama tena? Unahisi ni kitu gani kifanywe na Diamond Platnumz zile Wasafi ianze kuongeleka tena? Je, wakirudi hewani watakuwa na nguvu kama waliokuwa nayo mwanzo? Wakati huu ambao wao wamezima mitambo yao, kuna watu wanaendelea na biashara tena, wanajua kabisa kwa kipindi hiki kuna wasikilizaji wapo hengi, wanaeleaelea tu, tukiwachukua, tukiwa click sehemu, tukiwagusa moja kwa moja watakuwa na wasikilizaji wetu. So kwa hii media ambayo watu hawasikilizi sasa hivi kwa sababu ya muziki tu, hakuna vipindi, unadhani ikirudi wasikilizaji watakuwa na hamu ya kuwasikiliza tena baada ya kipindi hiki ambacho wao wanasikiliza sehemu nyingine? Kumbuka biashara yako unayoifanya leo, wapo wengine pia wanaifanya biashara hiyo hiyo. Ukisinzia tu, watu wamekula kichwa.